Tuna somo linalosema hivi: kwa nini upo leo? Kwa nini upo leo? Hebu tuseme. Geuza sasa, usimwambie mwenzako. Geuza leo la kwako. Au kwa nini mimi nimezaliwa na nikawepo ulimwenguni hapa? Hivi kusudi hasa ni nini? Nimekuwa nikipita-pita kidogo katika sayansi na hii tuseme tu katika hali ya kawaida kabisa, ambayo mahesabu ya kawaida ambayo kila mtu ataelewa, sio lazima mwanabiolojia. Mwanamke anaanza kupevuka na kuenda kuingia kwenye zile siku zake akiwa na umri gani? Miaka mingapi? Ngapi ngapi? 13, 14, 15 hapo. Sasa tuchukulie 17. Huyu mtu ataenda atakoma miaka mingapi? 45 eh? Si ndio? Haya, tuseme 45. Sasa 45 ukitoa 17 inabaki miaka mingapi? Wanahisabati. Nitaka mwanahisabati hapa tufanye mahesabu ili ninapoongea hiki ukielewe vizuri. 28. 28 mara 12 ni ngapi? Ina maana ya miezi 12 kwa kila mwaka. Ni ngapi? 300. Sasa 336 ni miezi, si ndio? Ambayo kila mwezi huyu mama ameenda hedhi. Tutoe miezi kadhaa, huenda ananyonyesha, fanyaje? Hapo umepata 300 na ngapi? Tutoe hiyo 30, tuseme 300. Kila mwezi miezi 300 amekwenda hedhi na kupoteza yai moja. Yai hilo lilikuwa ni mtoto, ni mtu ambaye tu hajapata connection ya mbegu na yai ili awe binadamu. Lakini katika hao kwenu mko wangapi? Kwa mfano watano, si ndio? Mko wangapi? Watano. Kwa hiyo kwenye 300 ukitoa watano baki 200 na ngapi? Hao hawapo. Binadamu ambao walitarajiwa kuwepo duniani 225 hawapo. 200 ngapi? 95 hawapo, alafu ukawepo wewe. Unaanza kunipata eh? Nataka uone kwa nini upo leo. Una kazi gani ya kufanya? Kwa nini umekuwepo katika hao 300 na katika hao 200 na wasiokuwepo, wewe umekuwepo kwa nini? Kwa nini wewe ukawepo? Unafikiri ni ajali? Unafikiri ni ajali kwamba ulitokea tu bahati mbaya? Maana Mungu anasema, anamwambia Yeremia, kabla hujazaliwa nalikufanya nini? Naongea na Wasabato mnaojua maandiko, msininunie. Haleluya. Kabla sijazaliwa nalikufanyaje? Nyie mnaojua wafanyeni wale wasiojua waibie. Kwa hiyo semeni kwa sauti. Anasema nalikujua. Kwa hiyo mipango ya wewe kuwepo sio ajali za kibiolojia ambazo zimepitia kwa wazazi. Ni kazi maalum, ni chaguo maalum, ni pepeto maalum, na kwamba katika hawa wote awepo huyu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo usijione umekuwepo kama ajali. Kwa hiyo unafanya fanya mambo kama mtu aliyezuka kwa ajali ajali. Hakuna mpango maalum wa Mungu kukufanya wewe uwepo hapa duniani, kuzaliwa. Yaani hapo tumefanya tu hesabu, nimesema ya kawaida ya darasa la kwanza, la pili, la tatu, la saba. Haihitaji form 4 ili tuende huko kwenye mabiology tuingie sana. Kujua hata hiyo mbegu iliyounganisha yai La mama na mbegu ya baba kuzaliwa wewe ilikuwa ni pambano. Mbegu za baba ni nyingi mno zilizokuwa zinawania kuingia katika hilo yai moja, ni mabilioni ya mbegu. Iliingia moja ya kukuunda wewe ukawepo. Why? Kwa nini upo? Unafanya nini? Ni kwa sababu gani upo? Hii itakusaidia kuona kumbe ulimwenguni sipo kwa ajali, na utafute kitu gani sasa Mungu ameweka kwangu ili nikifanye, halafu niwe nimetimiza kusudi la yeye kunifanya niwepo. Maana tumegundua haiwezekani wewe ulichagua hukuchagua, haiwezekani kwamba kulikuwa na kura inapita ya kwako ikapita, lakini ni mpango wa Mungu kuzipangilia ili yai liwepo, ili lisiwepo. Mwezi huu wewe ilikuwaje? Mwezi huo ikazaliwa mimba yako wewe ilikuwaje? Umewahi kufanya utafiti? Umewahi kufanya tathmini ukagundua kwamba mimi sio kiumbe cha ajali ajali hivi hivi? Yaani sio kiumbe ambacho kipo kipo tu, hakina mpango, yaani kimetokea, kwa hiyo kinajiamulia cha kufanya. Sio hivyo, ni kiumbe wa pekee. Haleluya! Kama unanipata punga mkono. Wewe ni kiumbe wa nini? Sema wa pekee. Unajua kuna watu hata ukiwaambia jisifie hawezi kujisifia. Jisifie. Yaani sema mimi ni kiumbe wa pekee. Alafu cha ajabu sana, hakuna anayefanana na mwingine duniani. Ndio maana tunaweka alama za vidole kwenye simu zetu, na duniani kote ni wewe tu mwenye hizo alama. Huwezi kushangaa. Alafu upo upo tu. Yaani unashangaa shangaa duniani, hatujaja kushangaa shangaa. Haleluya. Kuna kitu Mungu alitaka tukifanye, na hicho ndio unapaswa ukitafute katika umri wa maisha yako, ili ukikijua unakifanya na mbingu zinafurahi kwamba heri tulimuumba huyu binadamu anaitwa Hango. Haleluya. Haleluya. Ukifikia hapo ndipo utaelewa jukumu ulilo nalo katika ulimwengu huu. Maana wakati mwingine unasukumwa sukumwa, unasukumwa sukumwa kana kwamba hujui unakoelekea, na ndio inafika mahali unakwepa kwepa, na chunyu unakwepa, tuchangie hiki unakwepa, makambi unakwepa, yani unakuwepo kama yani mtu ambaye haeleweki na ni mkwepa kwepa mambo fulani hivi, kwa sababu tu hatujajua kwa nini tulizaliwa. Ilikuwa pambano kuzaliwa kwetu, ilikuwa mashindano kuzaliwa kwetu, lakini wewe ni shujaa kwa sababu mbegu na yai vilitafutana, na mbegu zilisukuka kukimbia, zinakimbia na zinakwepa dhoruba, asidi ipo huko nini, kila kitu, zilipenya mpaka ya kwako ikawa namba moja. Sio kwa uwezo wako, ilikuwa namba moja, na Mungu aliruhusu hiyo, na zingine zote ziliangamia. Kabla hatujaenda katika Mwanzo sura ya kwanza ambayo Biblia tumeisoma hapa, na kisa kimoja kinasema hivi: mtu mmoja alikuwa kichaa. Nimesemaje? Yaani akili zake si za kawaida, zimeharibika, zimeondoka katika format yake. Amevurugikiwa, nyaya zimeshikana huko, shoti imetokea. Sasa ila kuna saa na uelewa kidogo, hasa katika msosi, alikuwa anakula sana. Kwa hiyo akawa na nyumba anazopita, anakula, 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 yaani atakachopewa anafanya. Na saa ya msosi huyu hapa anahudhuria kwa ratiba maalum. Nimemwambia anauelewa uelewa wa kuhudhuria. Sasa mama mmoja hapo ndio aliloea sana hapo. Hapo ndio aliloea sana. Si mnanielewa nikisema hivyo eh? Ehe. Huyo mama akakereka. Akakereka kwamba huyu kichaa ananisumbua. Kwa akawa anawaza dawa gani nifanye huyo asije hapa kwangu.
Akafikiri akaona huyu nikimuua atakuja. Kwa hiyo siku moja akapanga mpango wa kumwangamiza yule mama. Kwa ni mama mmoja na mama na mama, mama kichaa na mama asiye na kichaa. Basi akapika chapati vizuri. Siku hiyo watoto wakaenda kuokota kuni na watoto wa jirani. Watoto wake walikuwa watatu, wa huyo mama mpika chapati aliyekereka na huyu anayekuja kusumbua. Kwa hiyo wameenda kwenye kuni, mama akatengeneza chapati vizuri. Anapomalizia kichaa huyu akasema sasa huyu lammaliza hapa hapa. Akachukua sumu akaweka kwenye zile chapati, akaweka kwenye mfuko, alafu akamwambia chukua, ondoka. Kwa hiyo akampa yule kichaa, akazichukua zile chapati. Kwa kuwa anakula kula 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 kula, inawezekana alikula mahali, kwa hiyo alikuwa hana hitaji la njaa sana. Kwa hiyo akabaki na zile chapati, anaondoka kwenda kwa mwingine, maana mpaka ahudhurie nyumba zote alizozizoea. Njiani hapa alikutana na watoto wanaotoka kwenye kuni wa huyo mama aliyempa nini, na kumbe wamefahamiana, maana si wanakuwa wote. Kwa hiyo watoto wakaanza kumtania, umebeba nini, umebeba nini? Na watoto wametoka asubuhi, wameenda mpaka huko, wana njaa. Walipoona chapati wakasema hizi atakuwa amezitoa kwetu, na yeye akawaambia kuleni. Wakazimanga vizuri, wakazishughulikia. Walipozishughulikia chapati, mfuko ule ukatupwa pale, kichaa kaondoka. Watoto wakabaki pale wakiwa wanaugulia maumivu, na hawakuchukua muda, walikufa. Taarifa zinaletwa na watu kwamba jamani, tumekuta watoto huko wamelala, hatuelewi, kuni ziko pembeni, hatujui ni wazima au sio wazima. Watu wakawatambua wakasema watoto wa mama fulani. Kwenda akakuta watoto wake wameshanyoosha miguu. Angalia labda kuna nyoka, angalia labda kuna nini. Katika kuangalia angalia, mama mwenye watoto akaona mfuko aliyowekea nini. Akawaambia watu, msitafute mchawi, ni mimi mwenyewe nimewamaliza watoto wangu. Ndio nauliza swali, kwa nini wewe upo? Je, upo ili kuangamiza wengine? Umewaona wengine kama usumbufu? Kwa nini upo? Unafanya nini? Ili ujirembe, upendeze, alafu watu ukipita wakusifie, ili uvae vizuri, ili usome PhD, ili usome mpaka uwe waziri? What? Kilichokufanya ukawepo wewe ni nini? Haya yote tunayoyafanya haya tuliyakuta ulimwenguni, lakini wakati unakuwa format katika tumbo la mama yako, hatukujua kwamba utasoma, wala hakukuwa na dedicated kwamba utakwenda kusoma shule fulani, chuo fulani. Haya yamekuja kutokea ukiwa binadamu mikononi mwa Mungu. Sasa una kazi maalum, na ndio tunaisoma katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Biblia inasema nini? Wale ambao mna Biblia hapo mikononi, nataka zisomwe kutoka huko. Mtu mmoja anisomee. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Mungu akasemaje? Mpeni maiki yule, dunia isikie.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Mungu alipoanza wazo lilikuwa ni kwamba tumfanye mtu, lakini asiwe tu kama ng'ombe, maana tayari alishamaliza ng'ombe, alishamaliza tembo, alishamaliza kuku, alishamaliza kila kitu. Lakini katika na hayo hakuyawaza. Hatujaona mahali akisema na tufanye ng'ombe kwa mfano huu. Alipofika kwa binadamu ana discuss, anajadili, wazo linakuja, tumuumbeumbeje huyu mtu?
Biblia inasema kwa mfano wetu, maana yake akafanane na sisi tulivyo. Yaani akionekana na viumbe wengine au tumjue Mungu kupitia hapo. Yaani ukichora picha ya meza hapa, ukatengeneza boksi hapa kama meza, unasema huu ni mfano wa nini? Wa meza. Mtu anapata akili kwamba meza inafanana hivi. Kwa hiyo anasema tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Kwa sura yetu.
Umehamia huku.
Wakatawale samaki wa baharini.
Wakatawale samaki wa baharini.
Na ndege wa angani.
Sikia. Kwa sura nani? Tumeumbwa kwa mifano mingapi? Kwa sura yetu na kwa mfano. Yaani ukiwaangalia wanafanana na Mungu na sura pia, muonekano wao pia ni kama wanani. Sasa hebu muangalie mwenzako. Hata anafanana na wewe hata. Hata anafanana na wewe. Hebu angalia tu mwenzako, tupa macho tu. Yaani hata sisi hapa tu hatufanani. Kwa hiyo kuna maana nyingine. Si ndio maana? Maana ingekuwa ni hii tungemkosoa Mungu siku nyingi. Mbona Nguka hafanani na mzee pale? Yaani hata ukizaa mtoto wako atafanana fanana, lakini sio Nguka. Kwa hiyo kwa maana hiyo hapo kuna somo ambalo tunatakiwa kulielewa. Sio mfano ya kwamba Mungu ana miguu na sisi tuna miguu. Ana kiuno na yeye huwa anacheza disco wakati fulani. Mungu ana maana nyingine kubwa ambayo kila binadamu aliyetoka mikononi mwake ukimwangalia mtazamo wake na anachokifanya kilipaswa kifanane na nani? Sasa unajua hilo hilo Shetani alipokuja akamwambiaje Hawa? Hamtakufa, maana Mungu anajua mtakapokula matunda haya mtafanana. Kwa hiyo Adam na Hawa wakagundua kumbe Mungu alitudanganya kwamba tunafanana naye. Kumbe hatufanani naye. Ndio maana unaona tunahangaika kunyoa, angalau labda tufanane na Mungu huyo. Kila mtu anatafuta namna ya kufanana na Mungu wake. Samahani sana kwa wale mliotengeneza nywele, mnafanana au unatafuta labda yuko hivi. Maana ni tunatafuta sasa. Maana ukijiangalia unasema hivi atakuwa hivi kweli? Ana nywele za unatengeneza design ambayo inakuridhisha, unasema labda hivi ndivyo. Unavaa nguo fulani unasema hivi labda ndio labda nafanana na Mungu. Tunatafuta tafuta kila siku kwamba hivi tunafanana fananaje na Mungu. Ndio maana unaona tunahangaika kweli. Tunahangaika kweli kweli. Virus. Yaani pilika pilika zote hizi watu wanatafuta kufanana na Mungu, lakini wakati huo Mungu alishasema tayari tunafanana naye. Sasa swali la msingi, tunafanana fananaje na yeye? Ndio akasema namba moja, watakwenda kufanyaje? Baada ya hapo watafanyaje?
Wakawatawale samaki wa baharini.
Kazi namba moja, kufanana namba moja, wao ni watawala mbinguni, ni watawala. Mungu ni mtawala, anamuumba mwanadamu afanane naye katika kutawala. Kutawala. Haleluya. Yaani inapokuja korona, wewe ulishaambiwa wewe ni mtawala wa hiyo korona. Mnanielewa au mnanisikia? Inapokuja dhoruba, umeambiwa wewe ni nani? Sasa nashangaa mtawala anakimbia mpaka suti inapepea, huku anachokikimbia aliambiwa akitawale, wakatawale. Kwa hiyo authority, mamlaka, tulipewa mamlaka kama Mungu alivyo na mamlaka aliposema iibuke miti ikaibuka. Haleluya. Hayo mamlaka tumepewa na Mungu, ndiyo ufanano wake, kwamba wewe mwanadamu unakusudiwa kuwepo hapa duniani ili uyatawale mazingira na mazingira yaende katika program kama Mungu alivyo ya program.
Mambo yaende kama ambavyo Mungu alitaka. Ukimpa kazi manager katika ofisi yako, si atafanya kama ambavyo umemwelekeza afanye? Kwa hiyo kazi itaenda kama wewe ulivyotaka ifanye nini? Iende. Sasa sisi tumekuwa mameneja wa Mungu. Ndio anasema ni muumbe mwanadamu. Mimi sipo duniani, lakini yeye aendeshe dunia katika utawala kiasi ambacho kila kitu kikionekana watu watajua ni Mungu kafanya. Haleluya. Haleluya. Njaa zimewauma. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kusudi namba moja. Lakini yaonekane katika mtazamo wa kimungu. Vitu vifanyike lakini vionekane katika mtazamo wa Mungu. Mtazamo gani? Endelea kusoma kidogo hapo.
Na ndege wa angani.
Ndege wa angani walipaswa pia watawaliwe.
Na wanyama.
Ndiyo.
Na nchi yote pia.
Na nchi yote pia.
Na kila mwenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Vyote hivyo vilitakiwa vitawaliwe na nani? Kwa hiyo wewe umekuwepo duniani, sababu namba moja ni ili uweze kutawala vitu. Haleluya. Unajua Danieli alipokwenda Babeli, kwa kuwa alifanana na Mungu, aliwekwa kuwa mtawala. Mnanielewa? Lakini aliwekwa kuwa nani? Yusufu, kwa kuwa anafanana na Mungu, Yusufu alipoenda Misri, serikali yote ikawekwa chini ya nani? Na wote walitegemea akili ya Yusufu, kwa sababu Yusufu anafanana na Mungu katika kuwaza, na Mungu katika mamlaka, na Mungu anawasiliana naye, ni meneja wa Mungu. Danieli alikuwa anafanya kazi ya umeneja wa Mungu, na ndio maana ombi lilipokuwa zito, jambo zito limetokea, akasema yuko Mungu mbinguni. Hii kazi ya kutawala sisi tumepewa tu, lakini yupo mwenyewe ataniambia. Na alipoomba, kwa sababu ni meneja, meneja hawezi kuwa hana mahusiano na bosi. Ukiona una mahusiano mabovu mabovu na Mungu, jua umefukuzwa kazi. Umefukuzwa nini? Ukiona unaombewa ombewa, wewe ukiomba unaona kama maombi yanaishia hapa kwenye paa hapa, jiulize, inawezekana nimefukuzwa kazi, niko nje ya ukuta. Binadamu yoyote ambaye anamjua Mungu, Mwadventista Msabato na mwingineyo, alipaswa kuwa meneja wa Mungu kwa kufanana na Mungu katika mamlaka. Akisema jambo linanyamaza, akiliambia liongee litaongea, maana ana mamlaka. Haleluya. Sasa leo tumewaachia watu wengine wanasema na mamlaka ya kufukuza pepo hapa. Na mamlaka ya tumewaacha hao, alafu sisi tumebaki tunafukuziwa mapopo nyumbani kwetu. Fahamu ya kwamba wewe ni kiumbe wa pekee. Hujaja kwa ajali, lakini una kazi maalum ya kuhakikisha hii dunia inapokuwa ina maswali kama ilivyokuwa na maswali kule Babeli, kama ilivyokuwa na maswali kule Misri, kwamba njaa inakuja. Ehe, Yusufu, nini kinatakiwa kifanyike? Hilo lilikuwa ni swali kubwa, janga la Misri. Ilikuwa ni very big pandemic kwa mfalme. Kama ambavyo tunaliona janga la dunia ya leo, Mwadventista Msabato ndio anapaswa atoe majibu ya hiki ambacho kinaendelea katika ulimwengu huu. Haleluya. Akili ilitakiwa itokee kwetu, maana tulifanana na nani? Sasa na wewe unaunga mkono, he, jamani, unajua tunakufa wote hapa sasa. Sasa tunakufa. Yaani wewe ndio unatakiwa utoe majibu. Watu walipotangaziwa kuuawa kule Babeli kwamba hawa wasomi wote hawa walikuja mbele ya mfalme, hakuna anayejibu. Wasihiri wote hapo, majini yote yamenyamaza, hayaelewi kinachoendelea. Lakini Danieli akawaokoa wote. Haleluya. Je, una majibu kwa dunia? Unajua kwamba we ni mjibu maswali ya dunia? Yaani upo duniani, sio waige wao. Unatakiwa uwepo ili kujibu maswali magumu yanayoulizwa katika vichwa vyao na hayana majibu kisayansi, hayana majibu Kidiplomasia, hayana majibu chochote. Ulipaswa wewe kutoa majibu. Ndiyo kitu kinachofanya uwepo leo. Utoe nini? Jamani, nikamwambia nendeni mkaimbe huko Jumapili, maana mnaenda kutoa majibu. Wao wanajiuliza kila siku, ninyi mnayo majibu, maana Biblia mnaisoma. Haleluya. Sasa usikaekae kama muuliza maswali hivi, kaa kama mjibu maswali katika hii dunia. Swali lolote linapoulizwa la kiafya, wewe ulipaswa kujibu. Nilishangaa jana kwenye WhatsApp, kwenye magrupu ambao watu wameniungaunga, nashukuru sana. Wengine huenda wako hapa. Nikakumbuka nikatumiwa kuna kasehemu fulani kwenye Natural Remedies, ile encyclopedia. Mama White ameeleza habari za corona pale, na haya yote tunayoyafanya yako pale. Kunawa mikono, mambo ya distance, maski, yote yako pale. Sasa mnafikiri nani ambaye alipaswa kutoa majibu mapema? Usikaekae kama muuliza maswali. Kaa kama mjibu nini? Yaani mkijana tu, mtoto kama huyo amezaliwa tu akawepo, afundishwe kujibu maswali ya dunia. Haleluya. Sio unakaa unaigaiga tu vitu, unaigaiga. Yaani maisha yako hayaonyeshi kwamba wewe ni mjibu maswali. Yanaonyesha kwamba wewe ni msanii, unaiga huku, unaiga huku. Yaani nywele umeiga kwingine, kucha ukaiga kwingine, mtindo wa nguo umeiga kwingine, midomo umeiga kwingine. Siku hizi mpaka matiti tumeiga China, tumenunua China, makalio China, yaani kope Nigeria. Yaani ukimwangalia mtu ni wa matabaka tabaka. Likikupata limeze. Haleluya. Lime. Jambo la pili, nina mambo matatu tukimaliza tunaenda nyumbani. Jambo la pili ambalo limesababisha ukawepo. Jambo la pili ambalo umesababisha ukawepo, Walawi 11 mstari wa 45, mwingine afungue Wakorinto wa kwanza 6, achukue maiki hapa, mwingine wa pili, Wakorinto wa kwanza 6:20. Jambo lingine linalosababisha sisi tunaendelea kuwepo, kanisa linaendelea kuwepo. Kwa nini kanisa la Waadventista wa Sabato lipo duniani? Linafanya nini? Je, ni kwa sababu tu makanisa yapo na lenyewe likawepo, lina miundo fulani fulani, ni watu wasiopenda hivi, ni wa design fulani, yani ni aina fulani ya kanisa, au ni special church? Alafu wewe ukakutekana ndani yake, ndani ya hilo kanisa. Sio ajali kuwepo hapa na sio ajali ya wewe kuzaliwa. Kuna mambo ya msingi Mungu anatazamia tuyafanye. Wakorinto wa kwanza na Walawi. Aliyepata Walawi asome.
Walawi ngapi?
Walawi 11:45. Mpe mic.
11:45.
Anasemaje?
Nasema kwa kuwa kitu kitambaacho cha aina yoyote kiendacho juu ya nchi.
Ndio hivyo eh?
Asa naomba nirudie, nasema hivi: kwa kuwa mimi ni Bwana niliyewaleta kutoka nchi ya Misri,
So. Jamani, na nyie ndio hivyo? Eh? Soma, endelea.
ili kwamba niwe Mungu wenu. Basi mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Ndio. Mungu alitutoa huko kutuleta ndani ya kanisa hili akikusudia tuje tuwe akina nani?
Watakatifu.
Kwa kuwa yeye ni nani?
Mtakatifu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo tunaenda Mwanzo 1:26, tunafanana naye ikiwa tutaishi kama watakatifu. Haleluya.
Amina.
Yaani kuna watakatifu wa aina tofauti tofauti. Mtakatifu sana kuwepo tu katika sura moja. Watakatifu wako madaraja. Ukishakuwa mtakatifu ni mtakatifu sawa na nani? Sawa na mwingine. Hakuna kwamba kuna sura tofauti tofauti za utakatifu. Kwa hiyo kule mamlaka hayajalishi, hayana kiwango. Yaani hayana kama tunavyoonekana sura zetu. Mamlaka ni mamlaka. Ndio ukimchukua mwanamke na mwanamume wote wanafanana na Mungu katika kutawala dunia, kufanya mambo yaende. Siongelei serikalini, kutawala dunia.
Mambo yaende sawa, ndege hao waweze kuwepo, na ndio maana tunatengeneza national parks, wawepo hapo ili wasiwepo hapa. Tunafanya program wanyama pori wawepo huko na wasiwepo huku. Hayo yote ni mamlaka. Haleluya. Lakini jambo la pili anasema mtakuwa wakina nani? Kama yeye alivyo nani? Sasa wewe umekaa hujui kwamba una kazi ya kutafuta utakatifu, na ndio maana Paulo anasema utafuteni sana huo utakatifu. Sema tafuta kuwa na amani na watu na huo nini ambao mtu asipokuwa nao hata muona nani. Kwa hiyo Mungu ataonana na watu wanaofahamiana nao. Wanafahamianaje? Sio sura, wanafahamiana katika swala la utakatifu. Haleluya. Tafuta kuwa mtakatifu. Hivi vitu ni wewe utafute, sio kanisa likutafutie. Hivi vitu ni wewe utafute. Nikae kama mjibu maswali, huwezi kutengenezwa hapa kanisani. Hatuwezi kukufundisha ujibu nini, maana hatujui utaulizwa nini. Yaani watu wanapolia kwamba jamani, siku hizi milegezo, wewe jibu maswali kwa namna ya kushona nguo ambazo hazina mlegezo. Watu wanaposema yaani tumechoshwa siku hizi, wanawake wote wako uchi, wewe jibu maswali kwa kwamba utashona nguo zinazomtukuza Mungu. Haleluya. Na una mafungu, maana malaika wenyewe kwa mawili anasema wanaruka mabawa hayo, kwa mawili wanashikana, na kwa mawili wanafunika miguu. Leo hata sisi hatujui kufunika miguu, maana hatujui kazi yetu hapa duniani. Kwa nafikiri wewe ni pambo fulani, mtu wa maonyesho fulani hivi. Kwa ukipita mtaani watu wa kushangae, watu waone wa kusurprise hivi. Tumepoteza. Tumepoteza. Nisema tumefanyaje? Kwa jambo la pili anasema ni nini? Nini? Jambo la kwanza, wewe ni mjibu maswali kwamba una mamlaka. Una mamlaka. Ndio Mungu anataka tumiliki. Yaani watu wanapotetemeka sisi tunawaambia tulieni, tulieni, tulieni. Hilo swali, huo wasiwasi majibu yake sisi tunayo. Dunia inaenda wapi sasa hivi? Maana juzi kwenye mitandao jamaa mmoja yuko hapa Dar es Salaam anaita Nabii Elias. Anakokotoa corona na kusema ni 660 na ngapi? Kwa sababu wamenyamaza, ambao wanajua maana ya 666 vizuri, ilitakiwa iimbwe kwenye nyimbo huku, ili mkienda kule mnafundisha, mnatoa majibu, kumbe sio hii ni hii, isipokuwa hii inatokana na hiyo. Haleluya. Unajua watu wataogopa, dunia inaendelea kufa, watu watakuwa na hofu, alafu na sisi tupo, na Mungu akiangalia anasema sina sababu ya kuwa na huyu mama hapa kanisani, apigwe tuna korona zake, aende zake, ni sawa tuna wale kule, apigwe tu huyu mzee, apigwe tu huyu kijana, ukata umpitie, yani mambo yavurugike tu, afeli tu hata huko chuo kikuu. Ana kazi gani? Maana hata hapa alipo sioni hata kazi yake anayoifanya. Ulienda chuo kikuu kujibu maswali. Ulienda masters kujibu maswali. Ulienda nursing kujibu maswali. Umekuwa mama wa nyumbani ili ujibu maswali. Haleluya. Kwamba chakula kinapopikwa kipikwe kilete uhai, ujibu maswali. Upo upo tu. Eh? Inawezekana kweli? Jamani, inawezekana. Tunapaswa kujua kwa nini tupo. Kwa hiyo Mungu anasema utakatifu. Wakorinto, nayo Paulo alikazia jambo hilo. Wakorinto wa kwanza 6:20.
6:20 linasema, maana mlinunuliwa kwa thamani.
Maana tulinunuliwa kwa thamani. Sikiliza, toka nilipoanza kukupa yale mahesabu ya kwanza, sio jambo ambalo lilifanyika kwa ajali. Kwa hiyo toka hapo tukaasi, lakini Mungu akaja akatukomboa kwa damu yake, kuturudisha tena kazini. Haleluya. Akamtoa Adamu kule kwenye kufukuzwa kazi, akasema mimi nakurudisha kazini kwa damu yangu.
Kwa hiyo haikuwa jambo la rahisi rahisi. Wewe uko hapa na unaendelea kubomoa bomoa dunia, unaendelea kutetemeka sawa na wale askari wa Israeli. Goliath yuko mbele, wao wako huku. Kila siku kazi ni kwenda kutetemeka na kurudi, ni kutetemeka na kurudi, ni kutukanwa na kurudi, mpaka Daudi anakuja anasema, mimi najua kwa nini Mungu aliniweka duniani. Kaeni huko niwaonyeshe kitu cha kufanya. Haleluya, haleluya. Miradi mikubwa haifanywi na kundi, inafanywa na mtu mmoja mmoja. Ukuta wa Yerusalemu, aliyekuja na spidi na nguvu na kila kitu ni Nehemia. Ukuta ukakamilika siku 52 na ulikuwa chini siku 110. Ndani ya siku 52 nakamilika. Ni wazo ambalo aliwiwa, akajua kwa nini niko hapa. Mimi nipo Nehemia, natakiwa nifanye kitu kama mimi. Haleluya. Haleluya. Yaani usikaekae tu hapa wewe unategemea kwaya, unategemea kundi, unategemea watu wasipoenda na wewe huendi. Yaani unaangalia wanaenda na chunyi ni wangapi? Hivi ni wangapi? Wamefika wangapi? Na mimi siendi. Ngoja wajae jae. Wewe. Mimi mliponiacha huko mlifurahia sana kuniacha mimi mwenyewe. Mimi huko tuko wangapi huko na chunyi? Sasa wewe unataka eti ngoja wajae jae, wanajaa kina nani? Haleluya. Yaani kuna watu wengine wanakatakata tamaa kwa sababu eti makande hayakuiva. Mwaka uliopita makande tu hayakuiva, hakugaiwa vizuri samaki, hakugaiwa vizuri sija. Mwaka huu si eti waje waniombe. Wewe. Acha. Jua wewe ni mjibu nini? Sasa ukikataa, Mungu atawanyanyua wajibu maswali wengine. Maana nisikilize, Nehemia ama huyu tumchukue Daudi. Daudi yuko huko kwenye kuchunga, hana mpango na jeshi, hana mpango na kupigana. Yeye anapambana na kondoo zake, anapambana na dubu, anapambana na simba. Lakini Mungu alipoangalia ndani ya jeshi teule linalolipwa linakula. Unajua nyie viti vya mbele hapa, viti vya mbele, kuna watu wengine hawajawahi kukalia vya mbele hapa, na ni vyekundu mmekalia, mmenunuliwa vyekundu, mnafikiri ni jambo la kawaida kawaida tu. Alafu uko hapa eti unagoma. Mungu atatoa mwingine nyuma ya benchi kule anamleta hapa. Na wewe kazi chini, sauti hiyo itaingia corona. Alafu unahema tu ovyo huko nyumbani, niombeni, tukuombeni. Hatuombi. Hatuombi. Basi ulikataa kuimba, sasa nyamaza. Unaambiwa hapa vuta pumzi ili itoke, ili silaha iende mbali, maana unapotoa sauti hiyo ni silaha. Wewe hutaki, unasema narudi nyumbani, narudi na mimi siimbi. Mimi siimbi. Atachukua sauti yake. Na wewe ulioko huko kazini, hivyo vihela hela usifikiri watu wote wana ilishindikana wao kupewa hizo kazi huko kwenye maofisi mlipo. Mungu alifanya tu uwepo kwenye hiyo ofisi ili ubariki watu wengine hawa ambao sasa wana sauti lakini hawana kazi kama hiyo ya kwako. Sio ukiguswa na mipango, nataka nibadilishe gari, mimi hapa hata bodaboda sina. Lakini mmeniacha na chunyi, wewe unataka ubadilishe gari, imetoka toleo gani? Yaani sikiliza, tupo ili tuielimishe dunia. Haleluya. Mungu aonekane katika utukufu wa mambo tunayoyafanya. Mungu aonekane katika mamlaka. Tuimiliki dunia, tuwakumbatie watu. Kuna watu wanasema nitaachaje sigara, na wewe unajua namna ya kuacha sigara, huna majibu na wanakufa na sigara. Upo. Ni kwa nini umekuwepo? Unafikiri ni ili ufanye biashara? Oh, niko busy sana, unajua Dar es Salaam maisha magumu. Wewe kuna mahali ni rahisi. Tena huku magumu hayo ndio una watu wengi virus wa kuwahudumia, ndio na wengi. Sasa wewe unataka effort ukaanze kuita jamani njoni sasa saa 9. Saa umewacha hao wa Kariakoo ambao unashinda nao asubuhi mpaka jioni mwaka mzima.
Kwa nini hapo usionyeshe utukufu wa Mungu kwa maisha unayoishi, kwa namna unavyohudumia watu hapo, kwa namna unavyowaambia, kwa namna unavyowafundisha madarasa hapo, unawaambia hamna kuogopa korona, tuogope jiwe linalokuja litasaga saga kila kitu. Kwa nini usitoe hayo? Kwa nini hayo usitoe? Maana watu wanaogopa kifo hiki, wanakiogopa sana. Waambie msiogope hiki, kuna kubwa lao. Ni Pepsi au ni soda? Soda gani wanasema mkubwa wao? Sasa kifo hiki kuna mkubwa wao, huyo ambayo sasa ni kifo cha milele. Hicho ndicho watu wanapaswa wakiogope, na wewe ndiye mfafanuzi. Paulo anasema ninyi ni wakufunzi wa wajinga, wa walimu wachanga, sijui ni viongozi wa vipofu. Paulo anasema hayo yote katika Warumi sura ya 2. Alafu umekaa, dunia inaendelea na maswali, wewe ni mwalimu, ni mwalimu asiyewajibika, na ni lazima ukikutana na serikali ya mbinguni ufutwe kazi. Jambo la tatu, muda umeenda sana. Jambo la tatu, msamehe, lakini ratiba ndizo zilizokuwa. Jambo la tatu tuangalie kidogo katika Mathayo sura ya 5 mstari wa 16, mwingine afungue Matendo 9:36.
Mathayo 5:16 inasema,
Mathayo 5:16. Ngoja kidogo wapate na wengine. Matendo 9:36. Jambo la tatu ambalo leo utaondoka nayo kwamba mimi nipo hapa duniani kwa sababu ya haya matatu na mengine utakayo wewe mwenyewe yaongezea, lakini makubwa ambayo mchana wa leo Mungu ameona ni vema tuongee, niwajulishe na mimi mwenyewe nielewe kwamba tupo hapa kwa sababu hizo. Soma.
vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Vivyo hivyo nuru ya nani? Ya Mungu, ya kwenu? Ina maana sisi tumebeba nini? Tumebeba nini? Unajua Sabato ukiwakazia macho wanaogopa. Badala ya kushout zaidi wanakuogopa. Tumebeba nini? Nuru. Yaani unapaswa kujivunia. Mimi nishangaa, badala mseme nuru, halafu nuru. Yaani unajua usipofurahi siku ya harusi yako, siku ya msiba watu watalia na wewe hata hujui. Na siku ya kuzaliwa walifurahi wengine, wewe hukufurahi. Una siku moja tu ya kufurahi, harusi yako. Na ukiolewa kinyemela imekula kwako. Huko ukienda ndani usifurahi, usifikiri kuna kufurahi, ni mangumi tu. Na cha msabato hapo unashangaa, alafu tuombe. Najua mama, imesemekana kwamba jua lisichwe kabla hatujaelewana. Kwa hiyo tuelewane tu. Huko alikunyuka la kelebu. Sasa utafurahi nini? Kwa hiyo hapa Sabato furahi, haleluya bwana. Furahi. Yaani upo hapo utarudi na stress zako, ulikuja na stress zako. Tupa mkono juu, punga mkono, sio dhambi. Wengine hapo huu tutakuwa walokole. Wakati walokole hawajulikani kwa kupunga mikono. Asante wewe umeongoka. Kijisikia kusema amina, sema amina, usisubiri kundi zima. Haleluya bwana. Imekupata wewe, imekupata. Wengine hapa watakuwa kama Petro, alikuwa na Yesu karibu mpaka Yesu anaondoka, hajaongoka. Yesu anamwambia ukiongoka utawasaidia na wenzako, maana nimehangaika nimeshindwa. Sasa wewe unasubiri watu waseme amina, hawataongoka leo. Wewe sema amina, maana umeongoka leo. Haleluya. Haleluya. Biblia inasemaje? Rudia tena mama.
Inasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu.
Vivyo hivyo nuru yenu haipaswi kuangaza porini mbele ya nani? Ndio maana nikaanza kuwaambia wanajua hao watu mbele ya watu, pale unapokutana nao, watu unaokaa nao, majirani zako, hiyo nuru Mungu amekuweka wewe kuwa nuru. Ndio maana umezaliwa wewe. Dada, Umezaliwa ili uwe nuru, yaani wewe hapo ni nuru. Usitafute kukrimu, kupaka rangi uso, maana siku hizi watu wanaskimu uso. Wanaskimu tu uso. Anaona hii haitoshi, anaskimu na rangi nyingine, nyekundu leo, kesho ya njano, kesho bluu, kesho. Msisikimu hivyo, nyie ni nuru. Haleluya. Haleluya. Ninyi ni nuru, tena sio nuru ndogo. Anasema ni nuru ya nini? Ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Hasemi nuru ya dunia. Chumvi ndio ya dunia, nuru ni ya nini? Yaani ulimwengu ni sayari zote zote. Kwa hiyo ina maana mpaka mbinguni malimwengu mengine ambayo dunia haijulikani na wanadamu hawajulikani, huko kuna viumbe, mama wetu anasema havijaasi huko, mpaka huko nuru yetu inapaswa iangaze huko. Haleluya. Alafu watu wayaonapo matendo yenu mabaya wamtukuze Mungu. Matendo gani? Matendo gani? Umeumbwa ili utende mema. Ndio maana nikasema yule mama alishindwa kujua kwa nini yupo. Akasema hii ni kero, namuondoa huyu. Akaondoa watoto wake. Mungu hatakubaliana na mpango wako wa kifisadi wa kuwafanyia watu wengine matendo mabaya, kwa sababu alikuleta ili utende mema. Haleluya. Hakukuleta ili ukasome uanze kunyanyasa watu. Ulipokuwa hakimu ni ili utende mema, watu wamuone Mungu. Umekuwa polisi ni ili utende haki, watu wengine wamuone Mungu. Umekuwepo hapo ulipo mkulima ni ili utende mema, sio kurusharusha mipaka ili watu wamuone Mungu. Umekuwa mfugaji wa kuku ni ili watu wamuone Mungu. Umekuwa muuza matunda, muuza sijui nyanya, usianze kufinyafinya eti upate nyingi. Wewe umekuwa nuru ili watu wamuone nani? Mungu. Umekuwa nuru. Sasa nikuulize, ukijichunguza kweli, hivi wewe ni nuru kweli? Fanya tu tathmini yako ambayo itakiwa umwambie mtu mwingine. Hivi wewe kweli ni nuru kwa ulimwengu? Yaani kwamba ulimwengu huko utaacha mambo mengine ukuangalie wewe kwa mema unayoyafanya? Jiulize tu swali hili. Toka umekuwa msabato, toka umezaliwa, hivi kuna siku watu wamesema tukimbilie kwenye nuru? Yaani Tanzania inahangaika kuongeza umeme ili nuru iwepo usiku. Si ndio? Mpaka wa gesi ili tu nuru ifanye nini? Usiku wewe ukitaka kujua nuru inakimbiliwa, usiku taa zikiwaka utaona wadudu wanakimbia huko walipo gizani, wanakuja wanazunguka ile nuru pale. Umewahi kukimbiliwa na wangapi wakitaka ushauri kwako, wakitaka maisha kwako, wakitaka mwongozo kwako, wakitaka mawazo mazuri kwako, wakikwambia asante kwa ulioyafanya? Mama mmoja akafanya hayo na ikabidi watu wengine waahirishe kifo chake. Mama mmoja ambaye alimwelewa Yesu vizuri. Nimekwambia miradi mikubwa haifanywi na watu, inafanywa na mtu mmoja. Nuhu alifanya mwenyewe, Daudi alishughulika mwenyewe, kule Misri alikuwepo mwenyewe, Danieli alikuwepo mwenyewe, baadaye wenzake watatu wakamsaidia. Ayubu alikuwa mwenyewe katika pepeto hilo, mwenyewe mwenyewe. Hii ni issue ya mwenyewe mwenyewe. Tunapokutana hapa ni kwa sababu kila mtu ni nuru. Tunakuja hapa ili tupange namna ya kupeleka zaidi. Kusudia kuwa nuru, kusudia kuwa mwenye mamlaka, kusudia kuwa mjibu maswali, kusudia kuwa mtakatifu. Hayo ndio yatafute. Usianze ho mimi sijui nini. Unalalamikia watu. Una kazi maalum, sio kulalamika. Una kazi maalum ya miaka 70 mpaka 80 imekwisha. Baada ya hapo hauna kazi tena. Sasa umebakiza ngapi? Alestedi. Tunasema uoe maana miaka ni 70. Ameoa huyu? Mtafutieni. Hivi vitu si vitakatifu bwana, havisemwi pembeni pembeni. Haleluya. Yaani kama uko punga mkono. Wewe jamaa wangu sana.
Msisubiri mnamwangalia tu hivi, ataonyesha utukufu lini? Nimekwambia siku ya kufurahi ni harusi tu. Sasa corona ndio hii inapambana, inakuja na ya vijana sasa. Kwa hiyo tuonyeshe utakatifu. Mama mmoja katika Matendo sura ya 9:36. Huyu alimuelewa Yesu vizuri. Na alipomwelewa Yesu akasema, mimi nitafanya kwa sababu nilipozaliwa nilikuwa mwenyewe, siku hiyo nilikuwa mwenyewe, tumboni nikawa mwenyewe, nikapambana mwenyewe miezi 9, nikatoka mwenyewe, nimekuwa mwenyewe. Bahati nzuri nikakutana na watu. Hao watu ni halali yangu. Haleluya. Soma Matendo 9:36.
9:36 inasema, na mwanafunzi mmoja
Inasemaje? Na mwanafunzi mmoja, wewe unawajua wale 12. Sasa na huyu ni mwanafunzi naye alimjifunza Yesu, akawa amemfuatilia Yesu, akagundua kumbe mimi nafanana na Mungu. Mungu anafanya fanyaje?
alikuwako Yafa,
Huyo alikuwa Yafa, ndio mji wa kwao.
jina lake Tabitha,
Tabita huyo.
tafsiri yake ni Dorkasi, yaani paa.
Ndio. Aha.
Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Jamani, alijaa nini? Alijaa nini? Chunguza ya kwako, yamejaa ni nusu au ni robo au theluthi? Ya kwako yamejaa kiwango gani? Mpaka kiasi kwamba Biblia ya rekodi. Unajua Yesu anasema anayo mengi ya kueleza, angeeleza hata vitabu vya hayo maelezo yote visingejaa hii dunia. Lakini katika hayo yote huyu mama ikaonekana hili la kwake liwekwe kwenye Biblia. Unafikiri lilikuwa la kawaida kawaida tu? Ni ya wewe kwenda na wamama kumpa mwanamke fulani hapo nguo, kwa sababu ilikuwa ni programu ya mama, hata haijulikani kama wewe ulitoa, hata hajui. Nasema kuna wamama fulani fulani walikuja hapa. Anasema kuna mwanafunzi mmoja, huyo yuko Yafa, naye ndiye Tabita. Mwanamke huyu amejaa matendo gani? Mema, na sadaka alizofanya nini? Mbingu ikachukua mambo mawili tu. Alafu ikawaje mama?
Ikawa siku zile akaugua
Kumbe na waliojaa matendo mema nao wanafanyaje? Ila hawafi. Sikiliza, hakufa huyo.
akafa.
Akafa.
Hata walipokwisha kumwosha
Wakamuosha, maana kuna watu wako faster. Yaani wao kifa wao faster tu. Hawana kusema jamani sasa unaonaje tu, wanasema wewe imesemwa akishakufa amekufa. Msabato hutakiwi kuzikazika ovyo. Fufua, haleluya. Unaoshaosha haraka haraka, unamkimbiza kimbiza. Wakamuosha haraka haraka, maana kuna wengine nao hawapendi matendo mema. Kwa hiyo kiherehere leo amekufa, lete hapa, osha mara moja, chemsha maji. Bahati nzuri inawezekana wakuchemsha ya moto sana, maana wangemchubua.
wakamweka orofani.
Wakamweka orofani.
Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa,
Yafa ilikuwa jirani na mji wa Lida.
nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko,
Wanafunzi wakasikia kwamba Petro yuko Lida.
wakatuma watu wawili kwake
Wakasema hapana, huyu ndio atakuja kuendesha mazishi. Sasa tuwatume watu jamani. Sisi kazi yetu ya kuosha tayari tumeshamweka huko, tunajua tayari ameshakufa. Huenda wengine wakaanza kuchukua vikapu, wengine nguo, wengine nini alizokuwa akitengeneza huyu mama, maana alikuwa ni mhudumu wa binadamu. Haleluya! Ni mhudumu wa nani? Ni mhudumu wa binadamu. Alijua jukumu lake kwamba mimi nipo ili nihudumie. Sadaka nikitoa zitakwenda kwa watu, vitu nikitengeneza vitakwenda huko. Tabita alijua kwa nini kazaliwa. Alipokufa wakamtuma Petro, njoo. Akasemaje Petro?
kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu.
Harakisha.
Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani.
Wakampeleka gorofani.
Wajane wote wakasimama karibu naye.
Hebu sikia kidogo. Kina nani walisimama karibu naye? Mnasikia huo mradi aliochukua huyo mama? Mmeusikia?
Wajane wangapi? Wote wa huo mji, wote wa Yafa. Maana mama huyo aligusa kila mjane. Waliposikia wajane wote wakasimama wakamzunguka. Wajane wote, ajenda yao ni nini? Wana ajenda gani hapo? Je, wanataka nini alipokuja Petro? Wajane wana ujumbe gani kwa Petro? Wanamwambia nini?
Wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona.
Wanalia wakionyesha kazi, wakionyesha matendo. Wewe za kwako ngapi ambazo zitawekwa mbele za watu siku hiyo ulizozifanya? Yaani sio kanisa lianze kusimulia, jamani, unajua alikuwa mwalimu wa ujasiriamali, punga mkono. Yaani wajane wanatakiwa wenyewe walete hizo bidhaa. Haleluya, haleluya. Tunaondoka, msiogope sana, muda umeisha, tunaondoka. Sasa niitikieni tu hapa alafu tuondoke. Wajane wanapaswa wajue mafagio yaliyoletwa hapo kwao, wajue hata haya madekio kwamba dekio hili aniletea fulani. Wajane wapeleke bidhaa mlizozipeleka. Wajane wanajua nini hapa mlipo? Wanajua uwepo wa hili kanisa kweli wajane? Kabla hamjaja na chunyu, na maana mtakuja tu. Hiyo mimi sina mashaka. Kuna ambaye anakataa anasema mwaka huu mimi siendi hapa. Na ashindwe kwa jina la Yesu. Mtakuja. Na mwalimu mnaye hapa. Mkikataa si mnamtafuta Mungu maneno, mnamchokonoa macho. Yaani wajane walipeleka vitu vilivyotoka mikononi mwa nani? Mikononi mwa Tabita. Alafu wakasemaje? Endelea kusoma.
Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao, Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti, akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabita, ondoka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi.
Unafikiri kwa nini Tabita amefufuka? Kwa nini? Sitaki unijibu. Kwa nini Tabita amefufuka? Uzito umetoka wapi? Kwa nini Petro asiombe ombi la kwenda kumzika? Kilio cha wale kina mama kilimgusa Mungu. Huduma walioionyesha ikaahirishwa kifo ili huyu mama aendelee kuhudumu. Haleluya. Yaani unapoumwa tunakuja kukuombea ni ili uendelee kugombana na jirani yako? Ni ili kule kazini wafanyakazi wa chini yako wakukome? Ndio naalika kanisa, njoni muniombee jamani, unajua mbavu zimenibana, nashindwa kwenda kazini, ili Mungu akufungulie mbavu alafu kawakorome. Ndio hivyo. Iko hivyo.
Hapana.
Yaani wewe kwa nini tukuombee? Katika matatizo ulionayo, kwa nini tukuombee? Kuna sababu yoyote ambayo tunaweza sisi waombaji tukaipeleka kwa Mungu, tuambia Mungu sasa, Mungu angalia haya. Haya yatafanywa na nani? Maana mradi huu alijitolea huyu tu akaufanya. Hatuoni Tabita akikusanya pesa ndani ya kanisa. Hatuoni akiwaambia wanafunzi tukusanyike mnipe mtaji. Tabita alipata wapi fedha za kufanya mradi huo? Kuna vitu unavyo katika maisha yako: talanta, vipawa, elimu, fedha, sura, sauti, nywele, kucha, makoti, suti, kila kitu kinapaswa kifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Ni wangapi hawajawahi kuvaa suti? Na wewe unazo 8, 6, 7. Wangapi hawana gauni ulizozishona wewe za vitenge? Wangapi hawana? Ni wangapi hawali mlo ambao wewe pale unakula na hawajui kama kuna mtu anakula zaidi ya mimi? Unajua kuna watu wengine wameichukia hii dunia kwa sababu yeye kila siku ni bamia, majani ya manini, matembele, dagaa akibadilisha sana. Hajawahi kula hata nanasi hata siku moja.
Kwa nini tusiwafikie watu wa ili siku tukiwa na matatizo, nguvu kutoka kwao itufanye matatizo yetu yapungue? Upo ili usaidie watu, ili utende matendo mema. Tumalizie, sikiliza, kitu gani ambacho unatakiwa ujae sana? Uwe tajiri wa kitu gani? Maana watu wanatafuta hela. Timotheo wa kwanza 6:18. Timotheo wa kwanza 6:18. Ni kitu gani ambacho mbingu zinajali sana? Sio fedha zako, sio mali ulizonazo. Mbingu hazina sababu ya hiyo. Kuna kitu wewe bila pesa, wewe tu bila pesa unafaa kuiambia dunia Mungu yupo. Wewe bila kufika na chunyu bado unaweza kufaa kuambia dunia Mungu yupo, ingawa ni lazima sasa, maana Mungu amesema enendeni ulimwenguni kote. Kwa lazima twende. Soma hapo.
Timotheo 6:18 inasema hivi, watende mema.
Unasemaje? Watende mema watu gani? Hebu anzia juu kidogo, 16.
16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemuona wala awezaye kumuona.
Ndiyo, huyo ni Yesu. Ndiyo. Aha.
Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Ndiyo.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uwaagize
Paulo anamwambia Timotheo, wale ambao tuna fedha, tuna magari, tuna mali, ni matajiri kwa ujumla, ndio neno hilo. Anasema waambie ujumbe gani?
wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini,
Wasijivune na wasiutumainie utajiri huo, bali wafanye nini?
bali wamtumaini Mungu.
Wamtumaini nani?
Mungu atupae vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha.
Mungu. Alafu kumbe hivyo tulivyopewa vyote ni ili tuvitumie kwa furaha pamoja na wanadamu wenzetu ndani ya hii dunia.
Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema.
Watende mema. Jamani, kama kuna utajiri unatakiwa ni upi? Ni upi? Nimesema upi? Sasa haijalishi wewe ni msichana, tenda mema. Haijalishi wewe ni mvulana, tenda mema. Ni mzee, tenda nini? Mema. Huo ndio utajiri ambao umebaki peke yake unatafutwa. Ndio maana nikakwambia wewe ni mjibu maswali. Watu wanapotafuta utajiri huko wanapeana mashauri, bwana muue huyu, uwa mtoto wako, tumuue albino. Watu wanatafuta pesa kwa namna hiyo. Wewe ulipaswa kuwaambia hapana, msitumainie hiyo. Utajiri mkubwa mnaotakiwa kuufanya na kuutafuta ni wa kutenda mema. Je, ukimuua huyu utakuwa umetenda jema? Tungepunguza wauaji wangapi ikiwa tungejibu maswali kama tatizo yanapokuja katika dunia? Msabato alipaswa kujibu maswali. Narudia tena, kaa kama mjibu nini? Maswali. Ndio maana tunajifunza lesoni. Haijifunzwi lesoni kama desturi ya kisabato, ni ili tulifahamu neno, hilo neno litusaidie kujibu maswali huko. Leo hii watu hawapumziki, hawapumziki. Alafu sisi tumejifunza pumziko. Ingia ndani ya pumziko, eleza vizuri dunia ielewe pumziko ni nini. Na hii haitaki effort. Ni yule rafiki yako, ni yule mfanyakazi mwenzako, ni yule mkulima mwenzako, ni yule mnayekaa kibarazani pamoja, ni yule anayekutembelea, huyo ndiyo mteja wako. Haleluya, haleluya. Ukisahau yote, ondoka na mambo matatu. Umekuwepo ili utawale, ukontrol, sio kutawala kwa kukandamiza, ukontrol, control mambo yaende. Umekuwepo kwa sababu hiyo. Umekuwepo ili uonyeshe utakatifu, Mungu alivyo mtakatifu. Darasa ni wewe, somo ni wewe, hakuna kwingine. Umekuwepo ili utende mema.